Naam, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inamuhusu JAYMELODY, mmoja kati ya wasanii ambao wanafanya vizuri sana. Huyu jamaa bwana ameachia album hivi karibuni na ameingia katika listi ya wasanii ambao wamesikilizwa zaidi kwa mwezi uliopita. Nazungumzia mwezi Juni. Ukitaja wasanii wanne, JAYMELODY ni mmoja kati ya wasanii ambao wamefanya vizuri sana kwenye upande wa streams na views YouTube pamoja na streaming platform zote hapa Tanzania, kutokana na release ya album yake ambayo kiukweli ni album ambayo imependwa sana hapa Bongo, TikTok huko pia tumeona watu wengi sana wamefanya challenge. Yani kila kitu kinajieleza kwa mujibu wa namba ambazo jamaa anazivuta baada ya kurelease album yake. So ni moja kati ya wasanii wazuri sana, wanakuja vizuri. Ukimzungumzia JAYMELODY, Marioo ni wasanii wa generation mpya ambao wanafanya poa sana. Sasa kuna kitu ambacho kimemkuta JAYMELODY bwana huko katika maisha yake, ambapo ameamua kushare kupitia ukurasa wake wa Instagram kuonyesha the way ambavyo anavyojisikia kuhusiana na hizi issues za the way ambavyo akikutana na watu, mashabiki na watu mbalimbali ambao anakutana nao kwenye real life, huwa kidogo kuna vitu anavizungumza yeye ameona sasa vimezidi na ameamua sasa avi address au vipi bwana, ameamua avizungumze, aweke wazi kwamba ni vitu ambavyo vinamkata, vinamkera. Umeona bwana, hii ni issue ya akikutana na watu wanazungumzia sana kimo chake, na hiki ni kitu ambacho sio tu kwamba labda kimemkuta JAYMELODY pekee. Kuna wasanii wengine wengi tu ambao na wenyewe nao pia wamekutwa na matatizo kama haya au wamekutwa na changamoto kama hizi. Kwa mfano Harmonize naye pia watu wengi sana wamekuwa wakimsema kuhusiana na height yake, yani kimo cha Harmonize watu wengi sana wamekuwa wakimkandia. Umeona bwana na ni kitu ambacho yeye hajawahi kukizungumza, yani waga ananyamaza, anavumilia, umeona, anapotezea fulani hivi, anaendelea na mambo mengine, kwa sababu tumeona Juma Lokole na H Baba ni moja kati ya watu ambao wanamsema sana Harmonize kuhusiana na issue ya kimo. Kuna wengine wanamuita Mzee Small, kuna wengine wanamuita Nyadundo, ambayo Nyadundo ni neno ambalo linamaanisha kwamba mtu mfupi. Kuna wengine wanamuita yani comment nyingi, hata ukipita kwenye mitandao ya kijamii utakuta watu wengi sana wanasema kuhusiana na issue ya Harmonize kuwa mfupi. Umeona bwana? Lakini Harmonize hajawahi kuchukia au vipi. Lakini kwa upande wa JAYMELODY bwana, hii yeye imemkera, na baada ya kukerwa na hii issue ameamua kuweka wazi kupitia ukurasa wake wa Instagram, maana watu wengi sana wameona sasa wamezidi kumzungumzia kuhusiana na issue ya kimo chake. Sasa kabla hujafika mbali, nataka nikukumbushe, hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare, lakini kama bado hujasubscribe hakikisha una subscribe ili usiwe unapitwa na update zote ambazo tunakuletea hapa Trend TV. Na pia weka maoni yako hapo chini katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment ambayo tutakuwa tunaiona. Sasa kwa mujibu wa jambo ambalo tumekutana nalo bwana huko mtandaoni, JAYMELODY kupitia ukurasa wake wa Instagram pale juu katika Insta story ameandika kwamba guys, I'm not tall, akiwa anamaanisha kwamba jamani, mimi sio mrefu. Umeona? Nimechoka kila nikikutana na watu eti kumbe ni kadogo hivi. Yes, mimi ni kafupi. So ieleweke basi, maana imekuwa kama masimango sasa. Umeona bwana. Kwa hiyo JAYMELODY ameamua azungumze hivyo kwamba ndo the way ambavyo anavyojisikia sasa hivi, imekuwa ni kero sasa, imekuwa ni kero kwake, yani kila siku watu wanamsema kwamba ni mfupi. Yani akikutana na watu anasema kumbe mtu mwenyewe mdogo hivi. Yeah, of course, kwa ameamua aweke wazi kwamba mimi yeye ni mfupi, ni kadogo dogo. Kwa hiyo sasa akikutana usianze kuzungumzia tena hayo mambo, anaona kama vile ni masimango kwake. So page nyingi sana kwa kweli zimekuja kuripoti kuhusiana na swala hilo ambalo JAYMELODY amelizungumza kupitia ukurasa wake wa Instagram. Baada ya kuona kwamba mambo yamekuwa too much, ameamua aweke wazi hivyo. So hapa kuna page wameweka emoji za kucheka, kuna page nyingine pia wamecomment, wamepost the same thing, alafu kuna page hapa wameelezea wakiwa wameandika kwamba msanii wa mziki wa Bongo Flava anayetamba na album mpya kabisa ambayo inafahamika kwa jina la Therapy, JAYMELODY amechoshwa na baadhi ya watu kumsema kuwa ana umbo dogo, yani ni mtu mfupi pindi wanapokutana naye live. JAYMELODY ameandika ujumbe kupitia ukurasa wake wa Instagram akiwa anaelezea kwamba guys, I'm not tall, nimechoka kila ninapokutana na watu eti kumbe ni kadogo hivi. Yes, mimi ni kafupi, ieleweke basi, isiwe kama masimango. Ameandika hivyo JAYMELODY. Msanii gani mwingine? Alafu hapo akaendelea hapa kuandika kwamba msanii gani mwingine ulikuwa unamuona mrefu kwenye TV ila baada ya kukutana naye live ukagundua kwamba ni mfupi. Umeona bwana. Kwa hiyo hapa kuna watu kuna page imeandika hivyo, alafu kuna wadau hapo wakaja wakacomment haraka haraka sana, yani haraka sana. Kuna mtu hapa amekuja amecomment, huyu anaitwa Abu Principal amecomment Harmonize.
Umeona bwana? Yeah. So page nyingine hii hapa wameandika the same thing, wakiwa wameandika kwamba bwana, watu punguzeni kushangaa kimo cha JAYMELODY mnapokutana naye na kumwambia kwamba kumbe ni mdogo au ni mfupi. Amesema ieleweke kuwa yeye sio mrefu, ni mfupi, maana mnapomshangaa kila mkikutana naye imekuwa kama ni masimango. Sasa ameandika hivyo. Hii ni page nyingine imekuja kuripoti hivyo. Sasa wadau hapa wamekuja wameandika hapa maoni yao. Kuna watu hapa wamekuja kuweka comment kuhusiana na hii issue kwa sababu imekuwa ni moja kati ya habari ambazo zimetrend sana mitandaoni, au vipi bwana? Sasa hapa kuna mtu amesema kwamba kiukweli wamwache huyu kijana. Kwa mtu anasema bwana, atuonyeshe kama na okay, huyu jamaa sijui ni aje amekuja kuandika vitu vyeusi. Kwa mtu anasema bwana, siku namuona Nandy live nilishangaa, yani na yeye pia ni mdogo na ni mfupi kinoma. Kuna mtu mwingine ameandika hivyo. Kuna mtu hapa amekuja amecomment amesema kwamba akikataza ndo sasa ndo kama vile amewaruhusu. Sasa kila mtu utamuona yeye, atamuona yeye ni mfupi hadi wafupi wenzake. Yeah, hii ni kweli of course. Hii issue kama hizi bwana, kama uko insecure na muonekano wako au na issue ya urefu au nini, ni bora tu ukanyamaza, kwa sababu ukianza kuvi point out watu wataona yes, kumbe hii ndio weakness yake, watakuwa wanaitumia mara kwa mara kumshambulia. Kwa hiyo issue ya JAYMELODY kusema kwamba jamani mimi ni mfupi, sipendi mwe mnaniambia ni mfupi na nini. Sasa hivi sasa kila mtu atakuwa anamwambia wewe ni mfupi. Kumbe wewe ni mfupi, kumbe mfupi hivi. Kila mtu atakayekutana naye nadhani itakuwa hivyo, mpaka watu wafupi nao pia wataanza kumwambia mchizi mfupi. Unaona bwana? Kwa hiyo ni issue ambayo angenyamaza, lakini ndio hivyo, ameamua kuweka wazi hisia zake. Sasa kuna watu hapa wamekuja kuweka maoni yao hayo. Kwa mtu mwingine amesema kwamba bwana, mimi namkubali sana huyu jamaa hata kama ni mfupi. Kwa mtu anasema bwana, ila muonekano wake sio mbaya jamani. Ana sura ya upole. Kwa mtu anasema kwamba bwana, tena nahisi wanawake ndio wanakusimanga sana kaka, pole. Kuna mtu ameandika hivyo. Of course wadada ndio wana tabia hizo kwamba wanaanza kumsema mtu ukikutana naye moja uso kwa uso. Umeona bwana? Kwa ndugu anasema bwana, kiukweli ametusemea kwa niaba ya wengi. Mtu mnapanga business meeting vizuri, alafu mkija mkikutana anasema kwamba eti kumbe ndo wewe au wewe ni msaidizi assistant, shenzi kabisa. Kuna mtu ameandika hivyo. Kwa mtu anasema kwamba bwana, naombeni mumuelewe huyu jamaa ni mtu mdogodogo, msio mnamusimanga. Kwa sababu oya, nasikia ushawahi kuambiwa kwamba kumbe wewe ndio kembamba hivi au sauti nzito. Kuna mtu ameandika hivyo. Kwa mtu mwingine anasema kwamba bwana, hata usikonde mwenetu, ipo siku utarefuka. Kuna mtu amekuja kucomment hivyo akiwa anamfariji na kumpa moyo JAYMELODY kwamba asikonde, ipo siku na yeye naye atarefuka. So ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.